A'udhu billahi sami'in alim minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwan zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema warafa'na laka dhikiraka. Ikhwani, ama anwani yangu leo hii ni sala ya mtu aliyedhulumiwa. Ukiwa umedhulumiwa, embu kasali rakaa zako mbili, kamwambie subhana. Wallahi ajabu ya Rahmani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alishapata kutueleza kwamba dua ya mwenye kudhulumiwa haina ukingo baina yake na Mungu wake, haina ukingo baina yake na Mwenyezi Mungu. Hii ni bakora nzito kwa wale wenye kupenda kudhulumu. Edha umedhulumiwa shamba lako, edha umedhulumiwa haki yako mahakamani, edha umedhulumiwa gari lako, umedhulumiwa pikipiki yako, umedhulumiwa nyumba yako, umedhulumiwa mkeo, umedhulumiwa, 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 vyovyote utakavyokuwa umedhulumiwa. Almuhimu ni kwamba umedhulumiwa haki yako, kilichokuwa ni haki yako kimedhulumiwa. Hebu sikiliza hii bakora ya namna gani ya kufikisha maombi yetu kwa subhanahu subhana. Hili nakufikishia ni kwamba chukua udhu wako vizuri kabisa, kisha unatakiwa usali rakaa zako mbili. Sali rakaa zako mbili. Sala hizo mbili, rakaa zako hizo mbili, utasoma Suratul Fatiha. Baada ya Suratul Fatiha utasoma sura yoyote ambayo iliyokuwa ni nyepesi kwako. Kisha raka ya pili utasoma Suratul Fatiha na sura yoyote ile ambayo bado pia ni nyepesi kwako. Kisha baada ya sala hiyo na baada ya salamu kuwa umeshamaliza ile sala, utainua uso wako juu. Utainua uso wako juu kwa kuangalia juu, sawa? Kisha na mikono yako sambamba ikiwa kwa juu namna hii. Yani hii dua nitakayokufundisha ndugu yangu utaisema hali ya kuwa ukiwa unaangalia wapi? Unaangalia juu. Nenda kaitumie kwa wema, eh? Usije ukaenda kuomba hali ya kuwa ilikuwa sio haki yako, bali unalazimisha iwe haki yako. Usifanye hivyo, hakikisha ni haki yako kweli, eh? Maneno hayo utasema Allahumma Rabbu Muhammad wa ali Muhammad, salli ala Muhammad wa ali Muhammad wahliki aduwahum. Allahumma inna fulanu bin fulani, inna fulani bin fulani. Sasa hapo fulani bin fulani, hapo ndo unasema jina la huyo mtu, Inna Kisakapwike bin Kisakapwike. Sasa utajua mwenyewe ni jina gani hilo, kama ni Kisakapwike kule. Haya, inna Kisakapwike bin Kisakapwike, wewe utajua kama ndio Kisakapwike kweli. Haya, sema dhalamani wala ajde man asulu bihi ghairak Fastawfi li minhu dhulmati au dhulamati sa'atan sa'ata bihaqqi man ja'alta lahu alayka haqqa wa bihaqqika alayhim illa fa'alta dhalika ya mukhaffif al-ahkami wal akhdhi ya marhubu al-batsha ya malik al-fadl. Maneno haya utayasema hali ya kuwa ukiwa unaangalia juu, ukiwa unaangalia juu, na uso wako ukiwa umeelekea juu, na mikono yako, vitanga vyako vya mkono vikiwa vinaangalia juu. Kisha baada ya hapo mshukuru Mwenyezi Mungu kwa tahmidi zake zilizokuwa njema, na utakuwa umekwisha maliza dua yako hiyo na sala yako hiyo, na mashtaka yameshakwisha fika kabisa kwake Allah tabaraka wa taala. Wallahi nakupa ndani ya wiki moja, kama hukujibiwa, mimi niko hapa Tanzania, wallahi nakwambia yani, kama hukujibiwa, niko hapa Tanzania, tena Dar es Salaam, njoo nisute. Wallahi tallahi billahi, nakueleza hivyo. Almuhimu tu uende na neno na hukumu mbili au shuruti mbili kwa Mwenyezi Mungu, uende nazo hizi mbili, wallahi unaenda kufanikiwa. Hukumu mbili hizo ambazo Mwenyezi Mungu anasema falyastajibu li waliyu'minu bi, ndio Mungu alizosema hizo. Waambie wakuamini wewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ukienda kuiomba dua hii pia uwe na imani khalis kwamba Mtume Muhammad ni mtume wake Mwenyezi Mungu na mimi namuamini na ndio mtume wangu. Lakini pia uwe na imani khalis yake Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala kwamba Mwenyezi Mungu ni Allahu Ahad, Allahu Samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Ukienda na hizi shuruti umezitekeleza, wallahi haya ninayokueleza yanaenda kujibika kwa idhini yake tabaraka wa taala. Inshallah mimi nimefikisha mazuri kwako, na wewe nenda kayatumia hayo mazuri. Tunasema maneno mazuri, anasema kalimatun tayyib sadaqa, neno zuri ni sadaka. Hii ni sadaka yangu kwako, kaifanyie kazi. Mwisho kabisa nimalizie kwamba mimi Shekh Khamis Suleimani na Nyumba ya Tiba na Dua kwa ujumla tunakukaribisheni ofisini kwetu kwa ajili ya matibabu ya aina mbalimbali na maradhi ya aina mbalimbali. Nyumba ya Tiba na Dua inapatikana Dar es Salaam, tunaweza kukusaidia na hata wewe ulioko nje ya Dar es Salaam tutakusaidia. Tunatibia kwa mimea ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitaja moja kwa moja kwa kinywa chake tahara, lakini pia kwa mimea ambayo imetajwa ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani. Tena Mwenyezi Mungu kaitaja mimea hiyo moja kwa moja kwa majina ya miti hiyo. Lakini pia bado kuna miti mingine ambayo Allah hakuitaja kwa majina yake moja kwa moja, bali ameitaja tu kwa dhamira. Inshallah karibu pia uweze kupata. Lakini pia tunafanya dua kwa mtu ambaye anasumbuliwa na dhiki, mitihani, matatizo, maradhi, shida, mashetani, uchawi, sijui vyovyote vile iwavyo. Almuhimu ni kwamba kama jinsi nilivyotoka kufundisha dua hiyo na sala hiyo, lengo ni kujipeleka kwa Mwenyezi Mungu na kumwambia Mwenyezi Mungu shida zetu. Yeye ndiye anayejibu mutarra, mtu aliyesongeka na matatizo, na hakuna wa kwenda kumshtakia zaidi yake yeye, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Inshallah basi nikuagi kwa siku hii ya leo tena kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.